Sikuelewi leo.
Bana, yule nilomrequest ameshafika.
Okay. Hebu sikiliza kwanza, nisikilize kwanza. Wangu hayo gari lipo wapi?
Si hapa gari limefika, uliona?
Hili.
Ah, hili.
Mama. Hili la kurequest kweli?
Jamani babe.
Hili la kurequest.
Utavunja kioo, kuwa mtaratibu. Shida nini?
Brother, hebu tuongee kweli. Hivyo kweli mrequestiwa? Kweli gari hili la kurequestiwa?
Jamani mwanangu, hii gari nimerequest. Shida nini? Mbona uniamini? Hii gari ni ya kurequest. Kwani hujawahi kurequest gari nzuri?
Shilingi ngapi umesoma?
Jamani, hebu dada angalia hapo imesoma shilingi ngapi?
Imesema 5,000.
Hebu bro, hebu sogea bwana. Sika request bro, wewe mtu mzima unalia nini bwana? Sika request. Eh?
Sasa kwani wewe uniamini mimi? Maisha haya. Shida
Brother, hebu sogea basi muonyeshe mteja.
Umerequestiwa?
Jamani, nimerequest.
Gari la kurequest hili ndugu yangu. Hebu ongea na mtu wako.
Kweli unanisaliti.
Baby, kwa nini kusaliti? Nimerequest hii gari.
Ila request mpya hizi.
Wewe mbona sio mwelewa?
Brother, naomba niende.
Niache ndo mkongo wenyewe ngama huyo huyo.
Sasa mimi sifanye kazi jamani, kani request jamani. Eh?
Hapana, hapana, kuwa mwazi tu.
Kwenye nini sasa niwe mwazi?
Najua una hela, unaweza kutafuta wanawake wengine, niachie. Niko chini ya miguu yako.
Nimesema hivi kani request brother. Hebu niache nifanye. Jamani, hela kenyewe ninachotaka ni 5,000 tu. Shilingi ngapi imesoma dada hapo?
Hebu washa gari tuondoke.
Ka 5,000 jamani kweli.
Ame request, mmejirequest.
Nime
Nyie mna mahusiano.
Ya nini mimi nafanya kazi jamani, jamani.
Range.
Discover.
Bana, washa gari tuondoke.
Unaenda wapi bwana? Msogea bwana. Wewe unakwenda wapi sasa?
Washa gari
Wewe unakwenda wapi bwana?
Nakufa. Mume wangu njoo! Njoo mume wangu.
Umenistua nini?
Usijali mume wangu, yaani hivyo nimekutia kuna mambo mazuri. Yaani nikwambie, unamwona bosi wangu amenipa zawadi ya gari ile tena kazini sitembei tena kwa miguu. Bosi wangu asante. Asante sana jamani. Mume wangu, shangilia basi.
Ile gari umempa peke yake ofisi nzima?
Wewe bana, mimi mambo gani sasa tena una?
Yaani nisikilize labda nikwambie sawa. Kwanza nikutoe hofu. Huyu nimeamua kumpa zawadi ya gari kwa sababu kwanza ni mfanyakazi kwanza wa kipekee. Umeelewa? Kwa hiyo nikashawishika kumpa zawadi ya gari ili asipate tabu kuja ofisini. Kwa hiyo nafikiri ni furaha kwa kwako na kwake pia.
Maskini.
Nini sasa mume wangu inabidi ushangilie nimeletewa gari.
Nini sasa?
Wewe mbona unapenda tu umaskini umaskini? Yaani wewe upendi mimi nilizike hapa nikipata gari au unasema nilikuwa natembea kwa miguu sasa hivi naenda na gari.
Hili gari.
Sasa unalia nini?
Hata mwezi ana kazini kama
Ah, nisikilize, hebu nisikilize, sawa. Nisikilize, hebu nisikilize. Wewe shida yako nini? Eh? Si ndo mafanikio. Nimeamua kumpa gari kwa sababu ni mfanyakazi wa kipekee.
Wewe ni upekee huo, wewe uzingatie huo upekee ni kipekee jamani.
Sasa analia nini huyu? Analia nini?
Mimi hata sielewi analia nini.
Wewe utaleta uchulo mtu apate ajali.
Mwisho nipate ajali kwenye hili gari.
Eh, tumempa, hatuna nia mbaya yoyote.
Yeah. Sasa unaenda wapi? Hem, njoo hapa tushangilie wote.
Eh?
Baza.
Eh.
Nimekufanya nini?
Jamani, mimi kumpa gari umenifanya nini? Ngoja nifanya kitu. Tumempa kama zawadi, nimempa kama zawadi mfanyakazi wangu bora.
Mke wangu tumetoka mbali.
Kwani mimi nimesema tumetoka wapi?
Gari ili gari atakuwa kuja nalo kazini.
Oh. Wewe imagine sisi tunatoka hapa tunaenda kutembea tuna gari letu sasa hivi.
Eh,
Wewe bado ufurahi ndo kwanza unalia. Unalia nini?
huyu vipi?
Chawi. Oh. Bosi, asante mimi nashukuru. Tena usi.
Ngoja
Eh, sawa.
Asante.
kwanza, ngoja kwanza, kwanza.
Eh?
Nini?
Mimi naomba ondoke nalo.
Hamna kuondoka na bosi hapana, hapana.
Jamani, mimi nimefanya ubaya kwa saidia usafiri.
Ah ah, hujafanya ubaya.
Ah, kama nimefanya ubaya basi.
Hujafanya ubaya.
Kama nimefanya ubaya naomba jamani, nimefanya ubaya.
Wewe mimi sipendi bana habari hizo, unataka kunizibia tu riski. Ah, bosi asante nashukuru.
Jamani, mimi nimewasaidia.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Hivi vitu ni vidogo tu jamani.
Blaza.
Eh.
Asante. Wewe.
Mimi mdogo wako.
Twende mwana bosi wangu, asante.
Ah, basi kama service wewe endesha service zote kwangu mimi.
Kweli.
Mafuta kila kitu nitakujazia.
Haya bosi.
Haya.
Haya.
Mkuu. Bwana, ushinde salama bwana.
Asante.
Wewe endelea kulia tu. Mimi nishapata zangu gari.
Eh?
Hii hapa.
Ah, okay. Ni ile swala eh? Ulisema ni nani?
Huyu mke wangu, mke wangu.
Ah, okay, shemeji, sawa sawa, shemeji. Shemeji karibu bwana.
Asante sana.
Karibu sana bwana, ndio ofisi yetu.
Asante bosi wangu.
Sasa kwa heshima na urafiki wetu sina haja hata kusoma hivi vitu.
Ndio.
Sawa.
Oh,
Shemeji, kazi umepata.
Asante.
Sawa, kazi umepata. Okay. Kwa hiyo hamna haja nani, kazi umepata. Kwa hiyo uzuri umekuja asubuhi, acha sisi tuanze kumtumia bwana baadhi ya vitu mwelekeze hapa. Kazi kapata yule.
ndio leo.
Mtoto mzuri huyu jamani, na tutamwachia tena, kazi kapata.
Basi mimi ndugu yangu swaiba wangu wa muda mrefu nilikuwa nikwambie kitu kidogo.
Sawa sawa.
Kama nilivyokutambulisha kwamba huyu mke wangu, lakini sasa nilikuwa naomba yaishie hapo kwenye kazi, asikaendelea.
Hapo sijakuelewa.
Yaani kwamba huyu mke wangu yani ishie pale pale, yani isikaendelea, kuna vitu vingine yani kutongozana tongozana.
Ah. Bwana Ayubu, kwanza labda nikuhakikishie kitu kimoja. Swala la mke wako kutongozwa, hilo swala haliwezekani, nafikiri. Halitowezekana kwa sababu pia tuna taratibu na sheria. Kwa hiyo kuwa na amani tu, kuwa na amani.
Sasa mimi na wewe ni maswaiba muda mrefu kwamba tunaweza kaniheshimu, lakini kuna vijana pale kitu tunaingia walikuwa wanamwangalia mke wangu, kwa hiyo wale nao pia wale pia waambie sikatokea danger danger.
Yaani na hao waliokuwa wanamwangalia tumwambie Ayubu, nisikilize mimi na kuhakikishia kwamba mke wako hatotongozwa.
Waambie bwana ndio nimekuelewa, lakini na wale
Tutaelewa, haina shida Ayubu, haina shida. Niamini, wewe ni swaiba, wewe ni shemeji.
Ni kweli.
utawaambia unalishangilia ile jambo.
Bwana Ayubu, kama nilivyokuambia, au sio? Hakuna jambo litakalompata mke wako, shemeji yangu. Nitamlinda kwa udi na uvumba. Sawa bwana? Bwana, wewe nenda sasa tuanze nani. Kwa hiyo shemeji,
That's bye. Njema.
kama nilivyokuambia mwanzo,
Swaiba, Swaiba, jitahidi sana.
Yeah.
kufanyaje?
So, changamoto yoyote
Haitotokea changamoto yoyote Ayubu kwa mke wako, haitotokea.
au niende naye, nitakuja naye tena kesho.
Kazi si ndio inaanza leo jamani.
Babe, niko safe jamani.
Kwa hiyo shemeji,
Ndio.
kazi yako kubwa kabisa yenyewe itakuwa ni kwamba maki wewe ndio secretary hapa, utakuwa kwamba ukiamka asubuhi unahakikisha kwamba kwanza wafanyakazi wote, yes, karibu, kwamba wafanyakazi wote wanasaini na kufanyaje na kuandika.
Swaiba, pale nje pale nje kuna vijana, nimeona vijana watatu
Kuna nini? Wamefanyaje?
na mashabiki wale nao wale inabidi uzungumze nao Swaiba.
Wapi? Wao au acha watu. Hebu tutazungumza nao Ayubu, mwache mke wako afanye kazi. Sawa?
Sawa.
Hata utongozwa na yoyote tamlinda.
Haya.
Tamlinda. Kwa hiyo wewe ukiwa
Yaani utamlinda kama Swaiba wangu.
Babe, basi mume wangu niache nifanye kazi jamani. Mbona unanifanyia hivyo? Sorry bosi.
kwa hiyo unaona kama huyu aliharibu kazi, ndio maana nafasi hiyo kaipata. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba
A few moments later.
kwamba ndio nakwambia bwana, huyu ukimdekeza huyu atakuna.
Swaiba. Swaiba. Ndio mama kumswaibu mke wangu. Niliyasema haya.
Wewe una tatizo gani lakini Ayubu, wewe una tatizo gani? Sina mwelekeza kazi, umemleta nimwelekeze kazi.
Nilisema msipige huko.
Hebu nenda, nenda kwa mume wako. Nenda kwa mume wako.
Swaiba.
Bwana, hebu chukua mke wako nenda. Hili sio kanisa ukaa kumlinda mtu. Wewe uzuri wote huo mtu ni huna kazi, huna nini? Nimwachie. Eh? Wewe unajua hapa ni kanisa la Efata, tutamlinda kwa uzuri huo. Eh?
Mimi nilikwambia.
Bwana, hebu nenda bana. Wewe uzuri wake wote huo tukae na kusikiliza wewe asitongozwe wewe nani kwenye hiyo ofisi? Nani ulisikia kaokoka kiasi hicho? Ati nikulindie kila wakati hivi hivi eti tusimtongoze. Nani? Tusimtongoze. Huna hela, huna nini, tunamsaidia mtu, tunakusaidia majukumu. Uzuri huo ni mwache. Acha ni mng'ate.
Acha mihadarati. Na una bahati, leo leo.